Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia. Kwanza kabisa nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri aliyoifanya. Sisi wananchi tulioteseka na machimbo na wawekezaji wakubwa wa migodi, tunamwomba aendelee kukaza buti. Sisi tuko nyuma yake. Lakini mwenyekiti, nataka niwatake Watanzania kuona upinzani wetu ulioko Tanzania kuwa ni kama maigizo. Watu wanaingia humu ni kwa sababu tu pengine ya kutafuta maisha, lakini hawana nia thabiti ya kulikomboa taifa hili. Lakini lingine, wajiulize, hawa ndo wabunge wanaowatuma kuja kuwawakilisha, badala ya kuomba matatizo yaliyoko kwenye majimbo yao, wanahangaika na wezi na kutetea wezi. Lakini pia niliwahi kusema kwenye mchango wangu kwamba tunafahamu na wengine tumeshuhudia, sikupata nafasi ya kuwataja na Wakiguna ninaweza kutaja kwamba watu walivuna mpunga. Sasa mpunga ule jinsi ya kurudisha inakuwa ni vigumu, kwa hiyo wanataka kufa na tai shingoni. Lakini pia niseme tu kwamba Mheshimiwa Rais kazi aliyoifanya ni fundisho hata kwa upinzani. Nimshukuru mama mmoja kule nyuma amesema swala hili liwe la wote. Hata mimi nakubaliana, na tumekuwa tukiomba sana sisi wabunge wa CCM kwamba tumuunge mkono rais kwa jitihada aliyoifanya, mkawa mnatupinga toka mwanzo. Nilimsifu sana Oremilia, yeye aliunga mkono, wengine wote mlitolewa na Esther Bulaya kama watoto wadogo. Leo kwa sababu imeonekana na wazungu wamekubali kutulipa, mnakuja humu kupiga makofi na kung'ang'ana na miongozo. Mimi niwaombe tu wapinzani wenzao, wapinzani wa Tanzania, mjifunze kwa kuona mfano kutoka kwa Dr. John Pombe Magufuli. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa na shauri kwamba pamoja na kwamba rais ameshika kuhusiana na kodi za mekanikia, na sisi watu wa Geita GGM imetunyonya vitu vingi sana, na tumepiga kelele muda mrefu, tunakosa sapoti. Na bahati nzuri Mheshimiwa Rais anatoka kwenye mkoa wetu. Ukiambiwa pesa tulizokwisha kulipwa kwa Geita dola milioni 3 kwa miaka miwili, ukiangalia makorongo yaliyoko pale, tunahitaji serikali iunde uchunguzi kwenye mgodi pia wa GGM ambao uko Geita, na sisi watu wa Geita tunasema hatujafaidika kabisa na mgodi ule. Na nasema hivyo kwa sababu gani? Tulikuwa hatuna uwezo kama halmashauri wa kuweza kupiga hesabu na wawekezaji hawa, na tumekuwa tukilalamika sana. Tunapewa pesa kama hisani, na mtu anayetupa hesabu ndo TMAA ambao ndo wezi wameshikwa na Mheshimiwa Rais kwamba hawafai. Kwa tunamuomba pia Mheshimiwa Rais aunde tume ambayo itaenda kwenye migodi ile kuangalia, kwa sababu wale tuliokuwa tunategemea wanatupa hesabu sahihi ndio hao wameonekana kwenye ripoti ya Osoro kwamba hawafai. Kwa hiyo turudie hata mgodi wa GGM, na niwaambie tu nyinyi ambao hamuelewi migodini, baada ya kauli za rais na yule mkubwa wa habari kikuja jana, watu wa GGM Geita walituita tukutane, wanataka kutupa bomba la maji kwa mpango wa haraka. Tumekataa. Kwa nini mtupe bomba la maji? Tunataka tupigiwe hesabu. Haiwezekani rais anachachamaa kushika wezi, sisi tunapewa maji. Tutajiitwisha ndoo kichwani, tunabanana na waziri humu. Lakini serikali iunde tume kwenda kuchunguza mgodi mkubwa wa GGM ambao una mapato makubwa na una dhahabu nyingi kuliko hata Kahama. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana mheshimiwa. Lakini swala lingine, mimi nampongeza sana Mheshimiwa Rais na Profesa Osoro, amekuwa jasiri. Amewataja wezi, amewataja watu waliosababisha matatizo, wengine tunao CCM. Tufike mahala tuambizane ukweli, tuache mizaha. Ripoti imesomwa, tumeangalia watu wote wenye digrii, maprofesa na wengine ambao hatukusoma, na wananchi wetu kule vijijini. Halafu watu waliotajwa bunge kutoka CCM mnaanza kuweka kwenye Twitter, mnasema mimi siwajui mpaka nini. Hivi kweli wezi wana kinga gani? Kama wametajwa ni wezi, haiwezekani hata kama yuko CCM.
Hili sio swala la mizaha, kuna maisha ya watu na watu tumeumia. Watu mmetajwa wabunge wenzangu wa CCM humu, halafu mtu anaanza na heshima zake, tunamheshimu kabisa mzee wetu ndani, ana tweet kwenye Twitter anasema mimi siwezi kuhojiwa mpaka nipelekwe mahakamani. Yeye ni nani? Na kama tunataka kumaliza matatizo haya, sisi wengine tuliburuzwa sana. Tuliburuzwa sana miaka iliyopita, watu wakafunga mikataba, wakafungia Ulaya, wakagawana hela na bado wanakuja kutuletea maupinzani kule kwetu. Nilikuwa naomba kama kuna uwezekano wa hawa watu, kama ni mbunge, kama ni nani, wakamatwe. Wanaotusumbua humu ni hao hao wametajwa kwa Profesa Usoro, katajwa Kafumu, katajwa Ngeleja, katajwa Chenge. Wana kinga gani kama wezi? Kwani magereza yamewekwa ya kina Babu Seya peke yake? Tufike mahala tulipiganie taifa hili. Sisi sio kichaka cha kuja kujificha wezi. Kila mwaka mtu anatajwa, kila tuhuma, kila tuhuma. Yeye ni nani? Tufike mahala, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuwe serious na swala hili. Lakini lingine mwenyekiti, nilikuwa nasema nimesoma kwenye kitabu cha waziri ukurasa wa 55, ukisoma pale kipengele kinasema atatoza kodi ya 5%. Atatoza kodi ya 5% kwenye dhahabu kwa wachimbaji wadogo. Mheshimiwa Waziri, alafu ukasema mwishoni unategemea kukusanya milioni 88. Hivi unaendaje kufanya pressure ya kuhangaika na wachimbaji wadogo ambao kimsingi huwezi kuishika ile dhahabu? Na ukiweka haya masharti, kuna 4% ya TMAA, kuna 5% ya kwako, kuna 1% ya kusafirisha dhahabu. Karibia 10%. Ukienda Kampala ni 0, ni 1%. Sasa kwa nini waziri, Wizara ya Fedha, msiondoe kodi zote za kuingiza dhahabu ili tukapata na watu wanaotoka Malawi, Kongo, Zambia na Uganda na Burundi wakaleta dhahabu Tanzania, kwa sababu hakuna ushuru. Sisi tukadiri na 1% tu ya kusafirisha tukapata hela, kwa sababu hata uking'ang'ana na haya makodi yako, nilishasema humu ndani, huwezi kumshika msafirisha dhahabu, tunajua tunavyobeba. Kwa nini usilegeze masharti tukaweka 0, alafu hii 1% utapata hela nyingi kuliko hizi milioni 88? Kwa hiyo nilikuwa nashauri sana Mheshimiwa Waziri, jaribu kufikiria na ulione hili swala kwa macho mawili. Lakini mimi nimpongeze sana Mheshimiwa Rais, na nimekuwa nikifuatilia taarifa zote, hata alivyomtumbua Muhongo, sijui kama yumo mnaye kweli. Alisema madigirii, niliamini vyeti. Vyeti vimeniangusha. Haya, juzi tena akasema mara tatu, PhD 17, PhD 17, BOT. Hii ndo ritani yake ma PhD. Nilikuwa naishauri serikali tuangalie uwezo wa mtu, na ikiwezekana hata mawaziri hao hao wanafanyiwa hata interview. Haiwezekani unakuwa na watu wana PhD za kutisha, mnapogundua wezi hao hao wenye PhD wanaanza kututisha sisi ambao hatuna PhD. Lakini swala hili liko halali. Sasa yako wapi madigrii tunayoyategemea hapa? Watu wamebeba doctor, PhD sijui nini, halafu mwisho wa siku tunapopata matatizo mnatutisha, mnatupeleka mahakamani. Jana rais na wale wawekezaji wamekaa kimya, PhD zena zimerudi kwetu wajinga kusema tumuunge mkono. Mimi nilikuwa nafikiria tufanye kitu cha msingi kama wabunge, hata kama ni kubadilisha sheria, tusiamini haya madigrii.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kuamini digrii hizi, kuamini digrii hizi.
Taarifa.
Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nimpe taarifa mwongeaji kwamba atumie walau lugha za staa, asiseme kwamba sasa zile PSG PhD zimerudi kwetu sisi wajinga. Sisi sio wajinga humu ndani, kila mmoja ana uelewa wake, kila mmoja yuko vizuri. Kwa hiyo sisi sio wajinga, naomba awe na kiasi. Asante.
Mheshimiwa Msukuma, endelea na lugha za kibunge,
Kwanza namshangaa Msongo.
na hilo wajinga linatoka kwenye Hansard.
Nalitoa lakini namshangaa. Kwanza yeye ana shule, amesoma, ana degree. Niliyesema sikusoma ni mimi, sasa anawasha kitu gani? Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ushauri wangu kwenye taifa hili, watu wengi hawana vyeti na watu wengi hawana elimu. Kwa kuwa katiba ilisema watu kupata vyeo fulani inataka elimu kubwa, wamefoji hayo madigrii ambayo input yake tunaiona leo hapa. Kwa nini tusijifunze kwenye nchi zilizoendelea? Kuna nchi ambazo zimeweka watu hawana hizo digrii na zinafanya vizuri.
Tuking'ang'ana na haya madigirii, ndugu zangu, tutakuja kupata matatizo. Uwezo ni mdogo, makaratasi ni makubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, lingine nilikuwa nataka kushauri kuhusiana na mwelekeo wa serikali ya awamu ya tano. Mimi nadhani hata kwenye ushauri wangu nilipochangia mwanzo.
Asante.